Asante sana, asante sana wapendwa, na wakaribisha kwenye somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo tunazungumzia kitabu kinaitwa Qur'ani pamoja na Mungu wake ambaye si Mungu wa kweli. Tunapozungumza kuhusu Qur'ani, watu wengi sana pengine wanaotufuatilia kwenye mtandao hawana habari kuhusu Mungu wa Qur'ani ni nani, ama ni Mungu wa kweli ama si Mungu wa kweli, bali wao wanajua ya kwamba tu ya kwamba Waislamu wana Mungu wanayemwabudu na Waislamu wana Mungu ambaye huwa wanamwabudu. Kwa hivyo hii ndiyo Qur'ani tutaweza kuizungumzia Mungu yule ambaye anayeabudiwa na wahusika wa kitabu hiki, na vile vile Mungu ambaye aliandika kitabu hiki kwa utafiti ambao tumejaliwa na Mungu kuweza kuufanya, tumegundua ya kwamba si Mungu wa kweli, tena ni muongo ambaye atapotosha watu waliokataa kusoma na kumkubali Mungu aweze kuwaongoza ama Roho wa Mungu aweze kuwaongoza. Ndugu zetu kibinadamu Waislamu kwa kweli ni ndugu ambao pengine katika masuala ya kidini wanajitolea sana kuabudu ama kushughulikia mambo yanayohusiana na imani. Vile vile katika kutangaza imani yao wanajitolea sana. Ila wakati ambapo wanajitolea wamekuwa wenye kushughulika sana na kuangalia mambo ya wengine, lakini wakakosa kuangalia mambo yao wenyewe. Wameshindwa kuangalia mambo yao wenyewe. Na tunapokuwa tukisoma vitabu hivi, Mungu ametujalia kuweza kuvisoma. Ndugu zangu, tumegundua ya kwamba Uislamu pamoja na Mungu ambaye anaaminiwa na Waislamu ni Mungu aliye na dosari, ama sisi hatuwezi tukamkubali na hatumkatai kwa sababu ni Mungu wa Waislamu. Hapana, tunamkataa kwa hoja, na Mungu ambaye tunayemwabudu tunamkubali kumwabudu kwa sababu tuna hoja za kutosha. Kwa mfano, kuna kitabu ambacho kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6 na 7, tunapata ya kwamba ndani ya Biblia Mungu wa Biblia anajisemea, na anapojisemea nitakupea habari zake kidogo, alafu baadaye tuweze kuzama ndani ya Mungu wa Qur'ani. Hebu soma andiko hiyo.
Biblia inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Inasemaje? Ndiyo. Aha. Ndiyo. Na safi.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu.
mcheni Mungu na kumtukuza.
Huyu ni Yohana katika kiziwa cha Patmo ama kizima cha Patmo. Pale aliweza kutokelezewa na malaika na akamuelezea jinsi ambavyo watu watakavyokuhubiriwa ya kwamba waweze kumtukuza Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja.
Ndiyo. Kwa nini? Maliza.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Aha. Kwa hivyo yule ambaye anafaa kusujudiwa ama yule anafaa kuabudiwa ni yule ambaye aliyeumba dunia hii na akaumba chemichemi ya maji. Sasa ndani ya Biblia tunapata ya kwamba Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu ni Mungu ambaye anajidhihirisha ama anatokelezea. Ametokelezea akaongea na Musa, akatokelezea akaongea na Ezekieli, akatokelezea akaongea na Yeremia ama manabii. Ndani ya Biblia Mungu alitokelezea na akasema nao moja kwa moja. Lakini Mungu wa Qur'ani Waislamu hawamjui wala hawajawahi kusikia anafanana namna gani. Maana hata Muhammad mwenyewe hajawahi kumuona Mungu wala kuzungumza na Mungu. Muhammad hajawahi kuzungumza na Mungu, hajawahi. Wala hajawahi kusikia sauti ya Mungu Muhammad.
Lakini manabii ambao tuna vitabu zao ndani ya Biblia, hawa manabii walisemezana na Mungu katika ndoto, katika maono na katika njia nyingi ambazo Mungu aliweza kujifunua kwao. Kwa hivyo jinsi ambavyo Mungu alijifunua kwa manabii, aliweza yeye mwenyewe kusema nao moja kwa moja. Lakini Mungu huyu ambaye ni Mungu wa Waislamu, ambaye ndiye anayeaminika kitabu hiki cha Qur'ani ni chake, yeye anadai ya kwamba alimtuma malaika. Kwa mujibu wa Waislamu, alimtuma malaika, ambapo sisi kama Wakristo tunaweza tukakubali kweli ni malaika aliyetumwa kwa Muhammadi, lakini sio malaika wa Mungu, si malaika wa Mungu aliye. Kwa hivyo Waislamu wakati wanapodai ya kwamba alitumwa malaika, naye malaika akampea Muhammad maneno ya Mungu. Kwa hivyo Muhammad hajawahi zungumza na Mungu, Muhammad amezungumza na malaika. Lakini manabii wa Biblia wanasema Mungu akasema, Mungu akasema. Hawakuwa na mwingine hapo katikati, lakini Mungu mwenyewe aliweza kusema nao. Sasa Waislamu sauti ya Mungu hawajawahi kuisikia, sauti ya Mungu Muhammad haijui, na nitakuja kudai ya kwamba haya maneno ya Qur'ani kwa mujibu wa Waislamu wanadai ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo kama ni maneno ya Mungu yaliyo ndani ya Qur'ani, kwa hivyo inahitajika huyo Mungu awe ndiye anayeongea, yeye ndiye anayesema. Sasa kwa sababu ni maneno ya Mungu ambaye yako ndani ya Qur'ani, huyu Mungu leo tunataka tumuingize kwenye kizibani ili maneno yake yajitetee nayo, hatutamwekelea wala hakuna chochote ambacho tutakachoongeza ambacho hakiko ndani ya Qur'an. Vile vile, kabla sijaingia kwenye somo ya leo, ninataka niweze kuwaonya wanadamu ambao wanaonisikiliza. Leo kuna mtu amenipigia simu, mzee mmoja kutoka mji wa Nairobi katika sehemu inaitwa Mlolongo. Huyu mzee ameniambia ameshawishika ama alishawishiwa na watoto wake Islamu. Kwa hivyo familia yake tayari imesilimu na yeye bado ameshawishiwa ili aweze kusilimu pia. Na anasema ya kwamba imamu wa msikiti wa pale amekuja kwake ili amweze kumuigiza katika dini ya Kiislamu, lakini baadaye akaweza kupewa mtu namba yangu na akanipigia, na kwa muda ambaye tumeongea naye kuona ya kwamba kumbe angepoteshwa, kumbe angepotezwa na angepotea, na akaweza kusema ya kwamba nimeghairi na sitaweza kuingia katika dini ya Kiislamu na nitajaribu namna nitaweza kutoa watoto wangu katika dini husika. Na huyo ni yule ambaye amesema, ambao bado hawajaweza kushuhudia ama kusema maneno kama hayo. Na ninataka niweze kuonya ya kwamba dini ya Kiislamu, wewe utakapoingia dini ya Kiislamu uingie at your own risk. Maana pale hakuna uzima, pale hakuna matumaini. Tena Mungu wa Uislamu hana upendo. Mungu wa Uislamu hata Waislamu hawawezi wakamuelezea, hawawezi wakamuelezea. Na ndio naona tulipokuwa tunajadili Mungu wa Biblia juzi katika sehemu moja ya Isiri, ofisi moja ya kadhi mkuu ya wakadhi mmoja wa pale, ilibidi hata yule mke wake atufukuze pale, maana aliposikia vile maneno yanavyoenda aliweza kuona ya kwamba inawezekana mzee wake hata akabatizwa pamoja na walimu wa Kiislamu. Na tukawa tumeagana na walimu wa Kiislamu ya kwamba siku ya leo kuanzia saa 5 tutakuwa na mjadala wa kumjadili Mungu wa Qur'ani. Lakini nilipowapigia simu wale walimu wa Kiislamu wamekosa kukubali, yani wamekataa, wamesema hawana muda. Kwa hivyo walipata muda wa kujadili Mungu wa Biblia, lakini Mungu wa Qur'ani wakati amefika kujadiliwa, sasa muda umekosekana. Sasa kwa sababu muda umekosekana, sisi nasi tunao. Kwa hivyo hatuwezi kungojea wao ndio tufundishe. Kwa hivyo siku ya leo tunafundisha, na kama wanaogopa pengine sisi kuja kujadiliana wao moja kwa moja, wanaweza wakaingia pale kwenye mjadala pale kwenye Facebook, ama kwenye YouTube, maana hii video itaingia kwa YouTube tutakapokuwa tunamaliza, ni ya kwamba wakati atakapoingia pale atasikiliza hoja zetu, na kama anapinga apinge kwa hoja, asikurupuke maneno ya matusi ama kutukana, maana hata Qur'ani yenyewe inasema basi msitukanane. Sasa kitu moja ninataka niweze kutumia hoja zake mwenyewe huyu Mungu wa Qur'ani. Na kabla sijaenda kwenye Mungu wa Qur'ani, ninahitaji kwanza niulize, inawezekana tu kuwe na Mungu mwingine kando na Mungu wa mbinguni? Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili 4 mstari wa 2. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni ambaye yeye anamiliki, yeye ambaye anaweza, huyo ndiye Mungu ambaye anafaa kuabudiwa na watu wote, Waislamu, Wakristo, Wahindi na kadhalika. Wote hawa wanafaa kumwabudu Mungu mmoja, tena Mungu wa kweli ambaye ni muumbaji na ni Mungu wa mbinguni. Hebu soma andiko hiyo.
Wakorinto wa pili,
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 2 teremka mpaka 4.
Biblia inasema hivi: lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatunendi kwa hila wala kuchanganya neno la Mungu na uongo,
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Hatuwezi kwenda kwa hila ama hatuwezi kutumia ujanja, na hakuna siku ambaye neno la Mungu tutakubali lichanganywe na uongo. Ehe.
bali kwa kudhihirisha iliyo kweli
Bali jambo letu sisi ni kudhihirisha yaliyo kweli.
twajionesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikishuhudia mbele za Mungu.
Ehe. Ndiyo.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Lakini na kama injili yetu sasa imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
watu ambao hawawezi wakaelewa injili ambaye tunahubiri kwa sasa ni watu ambao wamepotea, ambaye ndani yao Mungu wa dunia hii
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao,
amepofusha fikira zao
wasioamini
wasiamini
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
aliye. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kuna Mungu wa dunia hii, watu ambao injili yetu hawawezi wakaielewa na kuikubali ni watu ambaye wamepofushwa fikira zao na Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii Qur'ani si kitabu cha Mungu wa mbinguni, hiki ni kitabu cha Mungu wa dunia hii, kiumbe aliyeumbwa tena aliyechanganyikiwa. Sasa mimi nataka niitumie Qur'ani hii kwa ajili ya kuonyesha ya kwamba huyu Mungu wa Qur'ani abadan hawezi kuwa Mungu anayefaa kuabudiwa. Wanaomwabudu Mungu huyu, nataka nikwambie ya kwamba hata yeye mwenyewe, huyo Mungu yeye mwenyewe anashuhudia ya kwamba wote wanaomwabudu wataenda jehanamu. Nipe 40:60 Qur'ani. 40:60 Qur'ani. Sikiliza maneno, sitaongeza. Yale maneno yalivyo ndani ya Qur'ani yanasomwa hivyo. Yeye mwenyewe anasema wote wanaoniabudu wote wataenda jehanamu. Kwa hivyo siku ya leo tunahitaji tuwakoboe ama tuwaokoe Waislamu ambao wanamwabudu Mungu wa dunia hii mwenye hii Qur'ani, ili wasiangamie wapate uzima wa milele. Soma tusikie.
Inasema, na Mola wenu anasema,
Inasemaje? Mola wa Waislamu anasemaje?
niombeni nitakujibuni.
Mola wa Waislamu anasema niombeni nitakujibuni.
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yangu
Kwa hakika wale ambao wanajivuna kufanya ibada yangu, kama vile Waislamu wanajivuna ya kwamba wanafanya ibada ya Allah, wale wote wanaojivuna na kufanya ibada kwa kufanya ibada ya Mungu wa Qur'ani, bila shaka
bila shaka wataingia
wataingia wapi?
Jahannam wadhalilike.
Maliza. Kumbe wale ambao wanamwabudu huyu Mungu wa Qur'ani wataingia jehanamu wadhalilike. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani tayari ashawaambia Waislamu, wale ambao wanafikiria wananiabudu mimi, siku wande wataingia jehanamu. Tena anawaambia hawa watu ambao wanaitwa Waislamu, ya kwamba nyinyi Waislamu mulifikiria mnajua, lakini one day mtajua hamukujua. Hebu nisaidie Qur'ani sura ya 102, sura ya 102, 3, 4, 5, 6 hadi 7. Tunataka tuweze kusikiliza huyu Mungu wa Qur'ani anawaambia Waislamu, mnafikiria mnajua na kumbe hamjui. Hebu soma.
Inasema sivyo hivyo,
Nasemaje? Sivyo hivyo. Sasa anawaambia Waislamu sivyo hivyo,
karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
karibuni mtajua si hivyo. Waislamu walifikiria Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa kweli, lakini karibuni watajua sio hivyo. Ehe.
Kisha anasema sivyo hivyo,
Tena Waislamu wanaambiwa semeni si hivyo,
karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo,
na karibuni mtajua sio hivyo,
sivyo hivyo.
sivyo hivyo.
Lau kama mnajua ujuzi wa yakini kuwa sivyo hivyo,
Ndiyo, kama Waislamu mwangejaliwa wajue ya kwamba sio hivyo wanavyofikiria, nyinyi Waislamu hamungemwabudu Mungu wa Qur'ani.
msingefanya hivyo. Hakika mtaona moto.
Hakika nyinyi Waislamu mtaona moto.
Kisha
Kwa hivyo Waislamu kwa ajili ya kufikiria wanajua Mungu wao anawaambia karibuni mtajua si hivyo. Munafikiria Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa kweli, lakini karibuni mtajua si hivyo, na kama hamtajua si hivyo, hakika Waislamu mtauona moto. Huyu Mungu wa Waislamu anagojea moto wa jehanamu pamoja na Waislamu wenyewe. Nitafika huko baadaye, maana nitafuatisha hoja, tena hoja za msingi ambazo ninaweza nikatumia kwa ajili ya kudhihirisha watu waepukane na Mungu wa Qur'ani. Huyu Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa dunia hii aliyewapofusha watu akili zao wasiamini Injili ya Mungu wetu wa kweli, na wanamkana mpaka Yesu aliyetumwa kwa ajili ya kukomboa dunia hii. Sasa huyu Mungu wa Qur'ani, kitu ya kwanza anasema kuabudiwa na awe wa kweli, lazima kwanza awe ni muumbaji. Hebu soma hiyo Qur'ani 16 mstari wa 17. Tena huyu Mungu wa Qur'ani hasemi ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu ndiye nimeumba, bali Mungu wa Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu ameumba. Sio yeye ameumba, bali ni Mwenyezi Mungu ameumba, sio yeye. Yeye anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ameumba, na anasema lazima yule aliye wa kweli lazima kwanza awe wa kuabudiwa, lazima yule wa kweli awe ndiye muumbaji. Soma andiko hiyo.
eti yule anayeumba
Ati yule anayeumba
naye ni Mwenyezi Mungu
naye ni Mwenyezi Mungu
atakuwa sawa na wale wasioumba?
anaweza akawa sawa na wale wasioumba?
Je, hamkumbuki?
Je, hamkumbuki? Kwa hivyo lazima wanadamu wajue wana miungu. Miungu hiyo haijaumba kitu. Kama huyu Mungu wa Qur'ani, sikatai ni Mungu, ndio unaona nimemweka kwenye small letter, Mungu wa Qur'ani. Kama ningemwandika Mungu wa Biblia, ningeanzia na capital letter, maana ni Mungu wa kweli. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani ni Mungu ndio, lakini sio Mungu wa kweli kwa hoja tunazozitoa siku ya leo ya kwamba Mungu wa Qur'ani anadai yule anayeumba hawezi kuwa sawa na wale wasioumba. Sasa kama Mungu wa Qur'ani anasema yule anayeumba hawezi kuwa sawa na wale wasioumba, huyu Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyeumba, sio yeye ameumba, bali anaapa kwa aliyeumba. Kwa hivyo kwa hoja hii huyu Mungu wa Qur'ani atakuwa kiumbe kwa sababu anaapa kwa aliyeumba. Hebu nipe Qur'ani 92 1 mpaka 3. Ni ya kwamba simuwekelei Mungu wa Qur'ani. Yaani wanasema nguruwe hujikaranga kwa mafuta yake. Kwa hivyo mimi natumia Qur'ani uungu. Qur'ani si Mungu wa kweli, ni kiumbe na vile vile hafai kuabudiwa. Na wale wanamwabudu Mungu wa Qur'ani wanagojea moto wa jehanamu. Kwa hivyo wanaoabudu Mungu wa Qur'ani, geukeni kabla siku ya kiyama haijafika. Unaona maradhi ambayo yameanza kuja, yaani ni dalili za kusema tuko siku za mwisho. Jiandaeni Epukaneni na huyu Mungu wa Qur'ani, atawapotezeni, atawapotezeni. Kwa hivyo huyu Mungu wa Qur'ani abadan sio muumbaji kwa maneno yake mwenyewe. Soma hiyo.
Na apa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
Ndio huyo ameanza kuapa, anaanza kusema nimeapa, nimeapa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
na kwa mchana uangazapo,
na kwa mchana uangazapo,
na kwa aliyeumba kiume na kike.
na kwa aliyeumba kiume na kike. Kwa hivyo huyu Mungu wa Qur'ani yeye kwanza anaapa, na kwa sababu anaapa kwa hoja hiyo, anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Sasa kama Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyeumba kiume na kike, sasa yule aliyeumba kiume na kike ni nani? Kwa sababu si yeye aliyeumba, yeye anaapa kwa yule aliyeumba, maana yeye hajaumba, yeye anaapa kwa aliyeumba. Ndio unapata andiko mingi ukimuuliza Waislamu, wapi andiko Mungu wenu ameumba, wanakutolea maandiko ndani ya Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu aliumba, sio mimi nimeumba. Hapana. Kwa mfano, hebu nipe Yeremia 27:5. Huo ni mfano ya kwamba ndani ya Biblia kuna maandiko ambayo Mungu mwenyewe anasema mimi ndiye nimeumba dunia, mimi ndiye nimeumba. Lakini sasa huyu Mungu wa Qur'ani amejisahau, yeye amejisahau, anataka asemewe, sijui hana mdomo, sijui hajui kusema. Hii ni maswali ambayo mnafaa kutujibu Waislamu. Mungu wenu ni mdomo hana? Tuambieni. Hajui kujisemea, lazima asemewe, maana anasemewa, hajisemei. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi: mimi nimeumba dunia hii, mimi nimeumba dunia hii,
Ndiyo. Unaona, Mungu wa Biblia anasema mimi nimeumba dunia hii.
wanadamu na wanyama.
Unaona, huyo hasemewi, anajisemea. Na hata kama kuna mahali pengine atakaposemewa, ni ya kwamba yeye tayari ameshajisemea. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani, swali ambaye tunajiuliza ni mdomo hana ama hajui kusema, haongei, lazima awe bubu, maana yeye hasemi. Tunapata maandiko anasemewa, anasemewa Mwenyezi Mungu aliumba, Mwenyezi Mungu aliumba. Sasa andiko liko hapa linasema Mungu huyu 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 wa Qur'ani tena anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Tunauliza Mungu wa Biblia, inawezekana wewe ambaye uliumba tena uumbe na tena uape na kiubaji na mwenye uliumba? Naomba unisaidie 6:13 wa Ibrania, ni ya kwamba Mungu wa Wakristo, maana ni Mungu wa kweli, yeye mwenyewe anasema anaapa kwa nafsi yake, anaapa kwa nafsi yake. Hebu soma hiyo.
Inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
Ndiyo. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake
ndiyo ndiyo, aliapa kwa nafsi yake. Endelea.
akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki,
Akisemaje? Hakika yangu kubariki nitakubariki
na kuongeza nitakuongeza.
na kuongeza nitakuongeza. Unaona, Mungu aliapa kwa nafsi yake, maana hana mwingine mkubwa kuliko yeye. Kwa hivyo huyu Mungu wa Qur'ani tayari ashapa, anaapa kwa aliyeumba, maana yeye mwenyewe hajaumba. Na yeye akasema yule asiyeumba hawezi kuwa Mungu wa kweli. Kwa hivyo Waislamu, nataka niwaonye, inawezekana leo ukawa na pumzi ya kukataa, lakini kesho utakapoingia kaburini, hapo ndipo utajua siku ya kiyama ulikataa Injili ama ulikataa kukosolewa. Tunawakosoa kwa hoja, hatuna shida na Waislamu, hatuna uadui na Waislamu, lakini inawezekana tukawa na uadui baada ya kweli ambaye tunawaambia ikawaudhi, ikawaumiza. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo ile kitu ambaye sisi tuko leo tunaijadili ni ya kwamba huyu Mungu wa Qur'ani kamwe kamwe abadan, huyu Mungu si Mungu wa kweli. Sasa kwa hoja nyingine ambaye anasema hakuumba, Akaja mahali pengine yule ambaye anasema pia ndiye aliyeumba, tena akawa amekosea katika uumbaji wake. Qur'ani, hebu nisaidie Qur'ani 7:54. Qur'ani 7:54 inasemaje?
Inasema hivi katika 7:54 Qur'ani inasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ndio. Unaona, wanasema tena, sema kwa hakika. Huyu tena ni Mungu anaongea tena, anasema wako na mola mwingine. Hakika mola wenu. Waislamu tuambieni, mko na Mungu wangapi? Mko na Mungu msemaji anayesemea mwingine. Kwa hivyo Waislamu hata hamuna Mungu mmoja nyinyi. Na unasikia Waislamu wakisunguka abuduni Mungu mmoja. Waislamu nyinyi hamuna Mungu mmoja, maana kuna Mungu msemi anayesemea Mungu mwingine. Hebu soma.
Inasema hivi, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu
Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu.
aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
Unaona, anasema aliumba dunia kwa siku ngapi?
Sita.
Kwanza haya maneno lazima atafika mahali pengine tena asahau. Atafika mahali pengine tena asahau. Hebu amesema ameumba kwa siku ngapi?
Siku sita.
Huyu Mungu wa Qur'ani amesema ameumba hii dunia yote kwa siku 6. Tunakuja tunaingia katika Qur'ani 41:9. Tunauliza, ni kweli uliumba kwa siku 6 ama tena uisahau? Kwa hivyo huyu Mungu kitu ya kwanza anasahau. Akisema hivi huku anaenda anasema huku hivi. Hebu soma hivi.
Inasema hivi katika 41:9 Qur'an sema,
Ndiyo. Tunasoma mpaka 12, eh?
oh, mnamkanusha yule Mungu
Oh. Mnamkanusha yule Mwenyezi Mungu.
aliyeumba ardhi katika siku mbili tu.
Kumbe ameumba ardhi kwa siku ngapi?
Mbili.
Haya, tunakuja tunaandika mbili. Hiyo kwanza tunaona ya kwamba amesema alitumia kuumba ardhi na siku ngapi?
Sita.
Pale alisema 6.
Ndiyo.
Hapa amesema ametumia 2, sawa?
Ndiyo.
Tuende.
Inaendelea kusema hivi,
Aha.
Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi katika siku mbili tu na mnampa washirika.
Ndio. Haya, soma 41:10.
41:10 nasema, weka humo milima juu yake
Akaweka kwenye dunia milima juu yake kwa
ya uso wake, na akabarikia humo na akakadiria humo
aha.
cha kuwatosha wa humo
Ndio.
haya katika siku nne.
Amefanya haya kwa uumbaji wa kwanza alitumia siku 2. Uumbaji wa pili akatumia siku ngapi? 4.
Nne.
Kwa hivyo ametumia kuumba dunia, alafu akaumba vilivyomo ndani ya dunia, milima na nini, kwa siku 4.
Ndiyo.
Kwa hivyo 2 + 4 is 6. Na kule alisema ya kwamba ameumba kwa siku 6, uumbaji wake wote umemalizika kwa siku 6.
Ndiyo.
Haya, tusomee 41:12.
41:12 nasema, basi akazifanya mbingu saba katika siku mbili.
Ndiyo. Kumbe ndio aumbe tena hizo mbingu 7 alitumia siku ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo huyu Mungu wa Qur'ani alitumia kuumba dunia na siku 2, akaumba milima kwa siku 4, akaumba mbingu hizo zingine kwa siku ngapi? 2.
Kwa siku mbili.
Kwa hivyo uumbaji wake wote ulitumia siku 8, 8 days. Na kule alisema anatumia siku ngapi?
Sita.
6. Huyu ni Mungu pungwani. Unawezaje leo ukuje uniambie ya kwamba Mungu aseme ya kwamba ameumba dunia yote na vitu vilivyomo kwa siku 6, tena akuje ageuke aseme ya kwamba tena nilitumia siku 2, nikatumia siku 4, tena nikatumia siku 2, zote zikawa siku 8. Sasa tukubali ni siku 6 ama tukubali ni siku 8? Jameni, wajameni, huyu Mungu epukaneni na yeye. Mungu wa Qur'ani ni hatari kwa usalama wako. Wokovu wako utapotoshwa na Mungu wa Qur'ani, kwa sababu si Mungu wa kweli, si Mungu wa kuabudiwa. Yeye mwenyewe amesema wanaoniabudu, wanaojifuna ya kwamba wananiabudu mimi wataenda jehanamu. Amesema hivyo. Yeye mwenyewe ndiye amesema hivyo. Na ndio sasa katika hali ya kuenda jehanamu, hebu nipe 50:30 Qur'ani, ni ya kwamba kuingiwa na Waislamu itagojea mpaka huyu Allah yeye mwenyewe aingie jehanamu. Unaposoma hiyo, wacha nitafute Aruru al-Majani, maana hapa tunatumia hadithi zake, hadithi Kudus pamoja na Qur'an, hadithi Kudus pamoja na Qur'an. Haya, hebu soma hiyo.
50:30 inasema hivi: siku tutakayoiambia jahanamu, je, umejaa?
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ehe.
Nayo itasema, je, kuna zaidi?
Itasemaje? Unaona Jehanamu anasema itaulizwa. Jehanamu itauliza kuna zaidi?
Zaidi na ije tu.
Ndiyo.
Niendelee nini?
Endelea.
31
Inatosha, inatosha. Kwa hivyo kuna wakati ambaye jehanamu itakapoulizwa ya kwamba hii jehanamu itakapoulizwa imejaa, jehanamu itasema ya kwamba bado inakojea la ziada, inakojea kwa la ziada. Hebu chukua hii Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 400 tuone, alafu ndio tusome hadithi, mtu asiseme ya kwamba hapana, hawa watu wame hapa hakuna maneno tunaongeza, tunatumia hadithi zilizo sahihi na Qur'ani zilizo sahihi. Hii Qur'ani inasema ya kwamba hii ni tafsiri au makubaliano ya hadithi za Muslim na za Buhari. Unaona? Hebu kwanza nitafute hapo. Inasema mkusanyiko wa hadithi walizokubaliana Abubakar na Muslim. Kwa hivyo Abubakar Al-Buhari, samahani, Al-Buhari na Muslim. Kwa hivyo Muislamu yoyote anayekataa hadithi za Buhari na Ni Muislamu kafiri. Sasa naomba unisomee, uniambie ni ukurasa wa 433 wakati watakapowekwa watu katika jehanamu watasemaje? Hebu soma hiyo.
inasema hivi, wanasema waovu wataendelea kutupwa jahanamu
Ndiyo. Hey. Waovu wataendelea kutupwa jehanamu
mpaka wakimalizika, na jahanamu iseme kuna wengine.
mpaka wakimalizika. Jehanamu iseme, yani jehanamu itasema kuna wengine,
Itaendelea kudai mpaka Mwenyezi Mungu
itaendelea kudai mpaka Mwenyezi Mungu Allah. Sasa
ataweka guu lake katika.
hapa kuna hoja mbili. Anasema Allah hana mfano, Allah hafanani, hana umbo. Na hapa tunaona ya kwamba ako na guu lenye anaweka jehanamu. Sasa kama Allah ataingia jehanamu pamoja na Waislamu, tena ako na guu, Waislamu wanaosema Allah hana umbo, huu mguu ametoa wapi? Huu mguu aliye naye ametoa wapi kama hana umbo? Allah huyu wa Waislamu hana mkono, Allah huyu wa Waislamu hana mguu, Allah huyu wa Waislamu kwanza ana mfano, anafanana. Hebu sikiliza vile anavyosema kabla tujaenda hapo. Wacha tuweze kusoma kwanza ile hadithi inaitwa hadithi, wacha tuisome hapa tukiwa zote, wasija wakasema ya kwamba tumewaonea. Ni ya kwamba hii inaitwa hadithi ya 1810. Na ninakuona wewe Anuari. Anuari, nafikiri ya kwamba tutakuwa kuweka ndani ili kieleweke, maana ulihepa. Inasema hivi kuwa mtume SAW anasema jehanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza? Mpaka Allah weka guu atakapoweka humo unyao wake, na hapo itasema quote cut, inatosha, inatosha. Kwa hivyo jehanamu itaridhika wakati Waislamu watakapo, Mungu wa Waislamu atakapoweka mguu wake katika jehanamu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, Mungu wa Waislamu anagojea jehanamu, si Mungu wa kweli. Anagojea jehanamu ndiye atakayeingia. Na ndio mimi nikasema huyu Mungu wa Waislamu ni Mungu wa dunia hii, sio Mungu aliyemuumba. Pana. Na ndio naona kwa sababu yeye ni kiumbe, lazima aape ama aseme haki ya Mungu, haki ya Mungu. Hebu atawalahi, hebu nisaidie 16:63 Qur'an. Huyu Mungu anasema walahi, haki ya Mungu. Tena anasema alhamdulillah, tena ni Mungu, tena anasema alhamdulillah. Anasema ni Mungu, tena anasema walahi. Hebu soma hiyo 16.
Inasema hivi 16:63 Qur'ani, Inasema wallahi, wallahi sisi tulituma mitume.
Ndiyo. Ndiyo. Inasemaje? Wa ati nani? Kumbe Muislamu hii Qur'ani Mungu wao anasemaje?
Wallahi, wallahi ni Kiarabu, haki ya Mungu.
Anasemaje? Wallahi ni kabila gani? Maana yake nini? Kwa hivyo Muislamu niambie leo, Mungu wako anasema haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Wallahi sisi tulituma mitume. Mungu gani huyo anasema haki ya Mungu? Haki ya Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu? Huyu Mungu wa Waislamu si Mungu wa kweli. Waislamu pidukeni, Waislamu acheneni na huyu Mungu, maana atawapelekeni jehanamu, atawaigiza katika mahali pabaya. Amesema wallahi. Sasa anakuwaje ni Mungu wakati anaposema haki ya Mungu? Anaambia Mungu gani wakati yeye ni Mungu? Hiyo maswali jibuni. Naomba unisaidie 39:29 Qur'ani. Tena nasema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kumbe Mungu wa Waislamu anashukuru Mungu mwingine. Tena Mungu wa Waislamu anasali, anafanya ibada. Sasa anafanyia ibada nani wakati yeye ndiye Mungu akufanyiwa ibada? Takuonyesha, soma hiyo.
Inasema hivi, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Je, wako sawa katika hali yao?
Wako sawa katika hali yao.
Alhamdulillah,
Mungu wa Waislamu anasemaje?
alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ni lugha gani?
Kiarabu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana yake kumbe Mungu wa Waislamu anamshukuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa atakuwaje yeye ndiye Mwenyezi Mungu wakati anamshukuru Mwenyezi Mungu? Hey, Waislamu hizi hoja pitieni. Msije hapo kuanza kurusha rusha maneno. Mimi nawajua. Na nikawaambia Waislamu wako na sifa ya kuitwa makafiri, kwa maana wao wana sifa ya kupinga. Badala wasikilize, wakuje kwa hoja, wanakurupuka tu maneno. Pa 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 pa, wamekutusi, wamefanya nini? Kama wewe ni Muislamu uliye kabisa, una akili zako timamu, njoo utuambie huyu Mungu anayesema alhamdulillah anamshukuru Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu? Sasa inakuja nikuonyeshe tena huyo huyo Mungu bado anasali. Wakati Waislamu anasema tumswalie mtume, bado huyo Mungu anasema wacha mimi nimswalie mtume. 33:57 Qur'an. Yaani Mungu wa Waislamu anamswalia mtume. Waislamu wakimswalia mtume, Mungu wao tena anaswalia mtume. Makubwa haya jameni. Haya ni maneno yaliyo wazi. Huyu Mungu wa Qur'ani si Mungu wa kweli. Tena nitakuonyesha hana sehemu ya kiume ama ya kike. Nitakuonyesha. Hebu soma hiyo
33
33:57 Qur'an.
inasema hivi, 33:57 Qur'ani.
Inasemaje? Ndiyo.
Qur'ani inasema hivi, kwa yakini
Ehe. Ndiyo.
wale mnaomuudhi Mwenyezi Mungu
Wale wanaomuudhi Mwenyezi Mungu.
na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani katika dunia na akhera, na amewaandalia adhabu ifedheheshayo.
Ndiyo. Twende. Ehe. Ndiyo.
Na wale wanaomuudhi,
33:57.
ndio hiyo mwalimu.
Ndiyo.
Inaendelea kusema
Kuna mahali nataka hapa nasema Muhammadi na Allah na malaika, Allah na malaika zake wanamswalia mtume. Allah na malaika zake wanamswalia mtume. 57. Wewe umesoma, nataka 32. Sikutaka wewe umesoma 30, wewe umesoma 30 na ngapi? 33.
33.
57.
Ndio. Ndio ni hapo hapo tu.
Ni hapo hapo.
Ni 33.
57. Allah na malaika zake wanamswalia mtume. Wacha nitafute kwenye Aluru, kwenye kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu.
Ukweli mwaminifu ni ya kwamba Allah, yeye Allah anamswalia mtume. Anamswalia mtume. Si hapo iko wapi ya tatu na ya pili? Haitoki kabla hii hatujaisoma. Lazima tuisome hii ambaye Muhammadi anasema Allah na malaika zake wanamswalia mtume. Allah na malaika zake wanamswalia mtume. Yaani Mungu wa Waislamu pamoja na Waislamu wao wenyewe.
Nimeipata mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 33:56.
Ni ngapi? 56.
Hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu.
inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake
Hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake
wanamswalia mtume, wanamswalia mtume,
wanafanyaje? Sasa maana ya kusali kulingana na Waislamu ni nini? Wanasema ni ibada.
ndiyo
Na Allah pamoja na Waislamu na malaika wanafanyaje?
wanamfanyia mtume ibada.
Kwa hivyo sasa kama malaika wa Allah na Allah mwenyewe na Waislamu wenyewe wanamswalia mtume, sasa atakuwaje huyu Allah ni Mungu wa kweli wakati anasali? Yeye Allah atakuwaje Mungu wa kweli wakati anaposali? Anasali kwa Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu wa kweli? Ndio naona Waislamu kwa hii mada waite Muislamu wapi wapi wapi, hawezani na hii mada abadan, hawezani. Hebu nipe 32:4 Qur'ani. Ni ya kwamba huyu Allah kwanza, mimi nikisema ni Mungu wa dunia hii, anawezekana kabisa akawa shetani kwa hoja. Nitaleta hizo hoja kwanza. Anawezekana akawa shetani. Hebu soma hiyo.
32:4 kitabu cha Qur'ani inasema hivi, Mwenyezi Mungu ndiye
Ndiyo. Inasemaje? Mwenyezi Mungu ndiye.
aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake.
Unaona, kumbe yeye anasema Mwenyezi Mungu. Huyu kuna Mwenyezi Mungu na mwenye anasemea Mwenyezi Mungu huyo. Ndio nawaambia Waislamu, Mungu wenu si mmoja. Mungu wenu sijui ni watatu, sijui ni wanne, na inawezekana ni Lata, Uza na Manata. Inawezekana hao ndio Mungu wenu. Ambaye Muislamu leo nataka nikwambie, Muhammad alichukua wale waungu wa Waarabu, yale masanamu ya Waarabu, yeye Muhammad akayaleta pamoja ikawa Allahu Akbar. Kwa hivyo huyu Mungu wa Waislamu ni yule wa Waarabu. Hebu soma hiyo.
Inaendelea kusema hivi, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Katika Maliza. Ndiyo.
na akatawala katika arshi yake. Nyinyi hamuna mlinzi
Waislamu nyinyi hamuna mlinzi wala muombezi.
wala muombezi isipokuwa yeye tu
Waislamu hawana muombezi isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mungu wa Waislamu ndiye anawaombea. Sasa Waislamu, Mungu wenu maana ndiye muombezi wenu, anawaombea kwa nani wakati yeye ndiye Mungu? Yeye Mwenyezi Mungu wa Waislamu, huyu Mungu wa Qur'an anadai ya kwamba yeye Waislamu hawana muombezi isipokuwa Mungu wa Qur'an. Huyu Mungu wa Qur'an si Mungu wa kweli huyu. Huyu si Mungu wa kweli huyu. Anawaambia Waislamu, nyinyi hamuna mulinzi, nyinyi Waislamu hamuna muombezi isipokuwa. Na kwa sababu si Mungu wa kweli, ana madhara. Hii dunia hata ameiharibu. Maana sasa tuko na Waislamu akina Anwar wenye wamejaa akili zao uroho, danganya danganya danganye kwa ajili, wakiwa na Yusufu wa Bogo, wako na wengine wanaitwa Yahya, kwanza ule muogo mkubwa, laana za Mungu ziwe juu yake. Sasa ni ya kwamba sema ya kwamba yeye Mungu wa Qur'ani amesema yeye ni muombezi, anawaombea Waislamu. Tena Mungu wa Qur'ani yeye anakula zaka za maiti, anakula sadaka pamoja na zaka za maiti. Hebu nikusomee, hebu nisaidie kitabu hiki kinaitwa, hebu nipe hadithi ya 435. Yaani inaitwa Ukweli Mwaminifu. Ukweli Mwaminifu. Angalia. Hicho ndio kitabu ambacho tunasoma ya kwamba Mungu wa Waislamu Anakula kitu ambaye kinaitwa zaka. Anakula zaka na sadaka za maiti. Hebu soma hadithi ya 435. Mungu wa Waislamu si Mungu wa kweli. Kwanza anakula zaka za maiti. Haya, soma kama si hivyo.
435.
Hadithi ya 435, hadithi yake nasemaje?
Inasema hivi katika hadithi ya 435 inasema, toweni sadaka kwa maiti wenu,
Soma. Mungu wa Waislamu anasema watoe sadaka kwa nani?
kwa maiti zao.
Twende.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu
Kwa hakika Mungu wa Waislamu na malaika zake
na malaika wake wanazibeba hizo sadaka
wanazibeba hizo sadaka.
kuwapelekea hao maiti.
Kumbe Mungu wa Waislamu na malaika zake wanachukua sadaka wanapelekea nani?
Maiti.
Sasa Mungu wa Waislamu anapelekeaje sadaka maiti? Hey, hii vitu mnasoma kweli Waislamu? Mnasomaga hii ya kwamba Mungu wenu anachukua sadaka anapelekea maiti. Waislamu wanatoa sadaka kwa maiti, Mungu wao na malaika zake wanapeleka kwa maiti. Huyu ni nani huyu bwana? Hebu nipe Ufunuo. Ufunuo 12 mstari wake wa 7. Yule ambaye anaweza beba malaika wapeleke maiti za sadaka, labda shetani. Ibilisi. Ibilisi na malaika zake ndio wanapelekana huko kwa maiti. Soma hiyo.
Inasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo. Twende.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani
Yule mkubwa nyoka wa zamani
aitwaye Ibilisi na Shetani,
aitwaye Ibilisi na Shetani,
audanganyaye ulimwengu wote,
anaodanganya ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye,
Kumbe joka aliyekuwa mkubwa anaitwa Ibilisi na Shetani ndiye aliyetupwa pamoja na nani?
na malaika zake
Na tunaona Mungu wa Waislamu anachukua sadaka anapelekea maiti akiwa na malaika.
zake.
Huyu Mungu wa Waislamu ndiye huyu joka mkubwa huyu. Huyu aliyepelekwa katika nchi. Ndio wakati anapokea na Mariamu, unajua huyu Mungu wa Waislamu ako na Mariamu mwingine. Wanasema dadake Haruni. Sasa wewe unataka kuniambia Mariamu aliyemzaa Yesu dadake ni Haruni? Jameni Waislamu. Alafu Yesu ambaye alizaliwa na huyo Mariamu alizaliwa chini ya mti wa mtende. Wakati alipoongea na huyu Mariamu wake na huyo Yesu wake ambaye kwanza anasema huyo Yesu wake alipata mimba siku hiyo hiyo. Huyo Yesu wake alizaliwa siku hiyo hiyo. Huyo Yesu wake aliongea siku hiyo hiyo. Kwa hivyo Yesu ambaye Waislamu, Isa, yule ambaye mnamzungumzia ndani wa Qur'ani, ambaye huyu ala wenu anadanganya, huyo labda awe jini. Labda awe jini. Kwa sababu alipatikana mimba siku hiyo, akazaliwa siku hiyo, akaongea siku hiyo. Na sidanganyi. Naomba unisaidie Qur'ani. Qur'ani 19 mstari wa 20. Alafu ndio usikia kwamba sauti yake huyo Mungu wa Waislamu tena inatoka ndani chini ya nchi. Kule yule joka mkubwa alipotumwa pamoja na malaika zake, huko huko ndio Mungu wa Waislamu anatoa sauti. Jamii. Hebu soma nisikie.
Akasema na Mwenyezi Mungu akasema, inawezekanaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Inaendelea kusema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Ndiyo. Malaika akasema ni kama hivyo unavyosema.
lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tufanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Ndiyo. Twende. Maliza.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali
Kwa hivyo huyu Mariamu alichukua mimba yake akaondoka nayo mpaka mahali pa Twende.
Pambali. Kisha uchungu ukampeleka katika china la mtende,
Kumbe hiyo siku ambayo amepata mimba ndiyo uchungu ukafanyaje?
ukampeleka mpaka kwenye china la mtende, akawa anazaa na huku anasema
Twende. Kumbe amepata mimba akaenda mbali kufanyaje?
kuzaa siku hiyo, siku hiyo.
Amepata mimba siku hii, akaenda kuzaa siku hii. Kama huyu si jini ni nani? Huyu ni nani huyu kama si jini ambaye mimba inapeanwa siku hiyo tena anazaliwa siku hiyo? Twende.
Inaendelea kusema akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Ehe. Twende.
Mara ikamfikia sauti
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake, inamwambiaje?
kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako,
Usihuzunike. Hii sauti msomaji inatoka wapi?
chini ya udongo.
Na tumeona ule joka na malaika zake walitupwa mpaka.
Mwalimu, chini.
Twende.
Labda tuilete kwa Kiarabu ndio inakuja vizuri.
Hebu soma kwa Kiarabu.
Fanadaha min tahtiha. Fanadaha. Unaposikia neno tahta, Waarabu wanamaanisha kwamba ni kitu iliyotoka chini, na inaleta vizuri, akanadiwa kutoka chini yake, ndiyo
Ehe. Kila kitu. Ndiyo. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba alinadiwa kutoka chini ya.
chini yake,
Kwa hivyo huyu anaongea kutoka wapi?
chini.
Anaongea kutoka chini. Kwa hivyo huyu Mungu wa Waislamu si Mungu wa kweli, ya kwamba sauti yake inatoka katika nchi, inatoka chini. Tena ako na mtu ambaye ako na mtoto ambaye anapeanwa mimba siku hiyo hiyo, tena anazaliwa siku hiyo hiyo, tena anaongea siku hiyo hiyo. Teremka chini.
Inaendelea kusema tuko katika 23.
Ndiyo. Ehe.
Kisha uchungu kampeleka katika sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na litikise kwako china la mtende, litakuwa nzuri zilizo mbivu.
Inamwambiaje? Twende. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Inaendelea kusema, basi ule na unywe na litue jicho lako,
Inasemaje? Ndiyo.
furahi, pumua moyo wako.
Aha. Endelea.
Na kama ukimuona mtu yoyote akikuuliza habari ya mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga, leo sitasema na mtu.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Akaenda naye kwa jamaa zake,
Akaenda naye kwa jamaa zake. Yaani amepata mimba siku hiyo, akamzaa siku hiyo. Sasa anaenda na huyu mtoto mwenye amezaliwa siku hiyo kwa jamaa zake.
amembeba, wakasema, ewe Mariam, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria.
Wewe Mariamu. Ndiyo. Ehe.
Ewe dada yake Haruni, ewe dada yake Haruni.
Ate wewe dada yake nani? Kumbe huyu Mariamu wa Qur'ani dada yake nani?
Haruni.
Teremka chini, kuna hoja ziko huko.
Inaendelea kusema, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa msharati.
Twende.
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye
Wamuulize huyo mtoto mwenye amezaliwa siku hii.
siku hiyo.
Twende.
Wakasema, tutazungumzaje na aliye bado mtoto kitandani?
Ehe.
Yule mtoto akasema
Yule mtoto akafanyaje? Huyu mtoto mimba yake imepeanwa siku hii, akazaliwa siku hii, akaongea siku hii.
siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo.
Waislamu ya Qur'ani ni jini, si wewe, si wewe Mungu wetu ule. Huyu wenu ni jini. Ni kweli. Na kwa Qur'ani, huyu Mungu wa Qur'ani na matatizo. Hawezi akasimama kwa mada kama hii. Alijua kitakachompa. Alijua. Ndiye akajua kwamba hapa kwa kweli ai siwezi enda. Na kitu kingine ni ya kwamba mpaka uchawi ambao saa hii unajua Mungu wetu sisi hata tumepata mtu atatuchukulia vizuri tu. Ni ya kwamba Mungu wetu sisi, hebu nisomee moja 1:31 Mwanzo.
1
Mwanzo.
Katika 1:31 katika Biblia
Ndiyo.
inasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana,
Ehe. Kumbe Mungu wa Biblia kitu ambacho alichokiumba aliangalia na akaona tazama akaona tazama ni chema sana.
ni chema sana.
Ehe. Kumbe ni chema sana.
Imeisha.
Kwa hivyo Mungu wa Biblia hakuumba kitu ambaye kinawadhuru watu. Matokeo mengine ambayo yametokelezea yenye kudhuru ni baada ya dhambi. Yaani dhambi ilileta matokeo mbalimbali ambayo kwa mfano shetani, si kama vile Waislamu wanasema Mungu wao kaumba shetani na majini. Mungu wetu aliumba viumbe vizuri. Wakati shetani alipoharibika, ndiye akawa kiumbe kibaya kilichoumbwa kikiwa kizuri, kikaharibika baadaye. Lakini Mungu wa Waislamu aliumba shetani. Mungu wa Waislamu anadai aliumba majini. Yaani hiyo kama angekuwa Mwarabu angesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna ilaihi rajiun.
Sasa huyu Mungu wa Waislamu anasema ya kwamba hata uchawi yeye ndiye aliyeumba na akapea malaika wawili walete. Qurani 2:102. Mungu wa Waislamu aliumba uchawi na akapea malaika, teremkeni na uchawi huyu pelekeni kule duniani. Hey, huyu si Mungu wa kweli huyu. Soma hiyo.
Inasema hivi, acha kwanza tupige kwa tajwidi kisha turudi kwa Kiswahili.
Ndiyo. Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafar. Inasema wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndiyo waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Maliza. Ehe. Ehe. Nani? Kumbe uchawi uliteremshwa kwa malaika wangapi?
Wawili.
Kwa mujibu wa Uislamu kuna malaika wabaya?
Hapana, wazuri.
Malaika wote ni wazuri. Na Allah ndiye akapeana uchawi, akapea malaika wangapi?
Wawili duniani
Walete uchawi wapi? Kwa hivyo saa hii tunashughulika, yani tunadhuriwa, yani tunaharibiwa na uchawi ambao uliletwa na nani?
na Allah.
Sasa mimi Waislamu nawaambia huyu Allah ni yule joka mkubwa aliyeteremshwa pamoja na malaika zake. Biblia inamuita Mungu wa dunia. Ni hivyo tu. Ni hivyo tu. Ya kwamba Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa kweli, ni Mungu ambaye watu ambao wanamtegemea Waislamu. Kwanza amesema, hebu rudia hiyo 40:60 Qur'ani. Amesema watu wote wanaoniabudu, yani watu wote ambao wanaoniabudu wote wataenda jehanamu. Amesema mwenyewe. Sikia.
Inasema hivi 40:60 Qur'ani, na Mola wenu anasema,
Ndio. Rudia hiyo. Mola wenu Waislamu anasemaje?
niombeni nitakujibuni.
Niombeni nitakujibuni.
Kwa hakika wale
Wale wanaofanyaje?
wajivunao kufanya ibada yangu
Maliza. Wale wanaojifuna kufanya ibada ya nani?
ya Allah,
Na Waislamu wanajifuna kufanya ibada ya nani?
ya Allah, bila shaka wataingia jahannam, jahannam,
Maliza. Watafanyaje? Wataingia wapi? Wale wanafanya ibada ya Allah wa Qur'ani wataingia wapi?
jahannam, wadhalilike.
Anuali Jahannam. Yusufu Wabogo Jahannam. Na mtu anaitwa wote Jahannam. Kwa sababu ya kufanya ibada ya huyu Mungu huyu. Huyu Mungu wa Qur'ani si Mungu wa kweli. Wanaomwabudu Jahannam wote. Kwa nini? Kwanza ni adazi. Adasi, hebu nipe Qur'ani 460. Ni ya kwamba huyu ni Mungu wa Waarabu. Huyu ni Mungu wa Waarabu huyu. Nataka ukurasa wa 460. Huyu Mungu wa Qur'ani kwanza inawezekana kabisa ni dazi. Dazi. Dazi.
460 ukurasa wake inasema hivi, katika ukurasa wa 460
Ndio. Ukurasa kule chini ndio utaangalia ukurasa 460, soma pale kwenye fafanuzi yake.
inasema hivi 460, Waarabu Waarabu kwa ujinga wao
Aha. Ati nani? Hey, Waarabu kwa
wakiabudu chungu ya miungu,
naabudu chungu ya nini?
Ya miungu.
Mingi. Walikuwa na miungu mingi Waarabu, na Muhammad ni Mwarabu pia, alikuwa miongoni ambao walikuwa na miungu mingi. Soma.
Walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kikiwapendeza
Waarabu walikuwa wakiona chochote kikiwapendeza wanakiabudu, hata nini, hata nini,
hukiabudu, hata ndazi, hata ndazi, hata ndazi kaa kwa sura nzuri.
Kwa hivyo Waarabu hata waliabudu wakisema Allahu Akbar, Wanaanguka du.
Du.
Na ni dazi Allahu Akbar Du.
Du.
Allahu Akbar. Mimi Allahu aminda. Ama wanasema nini?
Sami Allahu liman hamida.
Unaona? Na ni dazi tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na ni dazi. Hey, jameni, Muhammad akaja akachukua hiyo madawa masanamu yote akafanyaje? 38:5 Qur'an akazifanya kuwa Mungu mmoja. Ndio Waislamu wanasemaga Allahu Akbar. Kwa sababu Muhammad alichukua hiyo masanamu yote pamoja na hiyo maandazi akasema huyu ndiye Mungu mmoja. Soma hiyo.
38:5.
Ndiyo.
Oh. Wamefanya miungu wote.
Ati nani?
Wamefanya miungu wote.
Hey.
Kuwa Mungu umoja tu.
Kumbe Muhammad alichukua miungu yote akafanya Mungu Kwa hivyo huyu Mungu wa Waislamu ni masanamu waliokuwa wanaabudu Waarabu.
umoja.
Muhammad akaikusanya hiyo masanamu yote akaifanya kuwa Mungu
umoja.
Hamuna Mungu wa kweli. Nyinyi hamna Mungu wa kweli. Hamna. Na ndio unaona yeye mwenyewe anasema anajifunga. Huyu Mungu wa Qur'an, hebu nipe 90 10 90 95
95 Qur'ani.
Ama 590 nafikiri.
590.
590.
Inasema
Nakwambia huyu Mungu wa Waislamu ni yule joka mkubwa aliyeteremka pamoja na malaika zake na amewekwa yeye anangoja jehanamu, na akakubali akasema mimi wa mwisho jehanamu iseme nimetosheka, nimetosheka. Soma hiyo.
Inasema hivi 5:90.
Ndiyo.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari, hey,
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishairi ya kupiga ramli, na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, na ni katika kazi ya shetani.
ehe, ndiyo, maliza, hey, ehe, Kumbe ulevi ni katika kazi ya nani?
Ya shetani.
Sasa tunamuuliza huyo Mungu wa Waislamu, Mungu wa Waislamu, umesema ulevi ni kazi ya shetani. Kweli wewe ndiye shetani? Maana kama ulevi ni ya shetani, lazima wewe uandalie Waislamu mahali kuna ulevi, maana wewe ndiye mwenye ulevi. Nisaidie 47:15 Qur'an. Ni ya kwamba ulevi ni katika kazi ya shetani na Mungu wa Waislamu ndiye mwenye ulevi. Na sasa ndio unapata ya kwamba tunasema Mungu wa Waislamu ndiye shetani, Ibilisi aliyeteremshwa na malaika zake. Kwa hivyo ako na malaika ambao ni Ibilisi. Soma hiyo.
Inasema hivi, Mfano wa pepo walioahidiwa wateua wacha Mungu hivi, mmo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi, Na mito ya ulevi.
Ndiyo. Wataua itakuwa tupe habari, maliza, ehe, atana mito ya nini? Kwa hivyo kwenye paradiso hiyo iko na mito ya na ulevi ni kazi ya nani?
ulevi, Ya shetani.
Na hiyo ulevi umepatikana kwenye paradiso ya Mungu wa nani?
Wa Waislamu.
Sasa Mungu wa Waislamu atabakije kuwa yeye si shetani? Kwa hiyo hoja atabakije kuwa yeye si shetani? Mungu wa Waislamu yeye mwenyewe si Mungu wa kweli. Na ndio sasa hapa kuna Qur'ani moja ya Waislamu wanaitwa Waislamu wa Ahmadiyya. Waislamu wa Ahmadiyya, hebu nisomee 4 757. Ni ya kwamba huyu mtume Mwarabu alikuja na Qur'ani ambaye haijatoka kwa Mungu wa kweli. Haijatoka kwa Mungu wa kweli. Hebu soma hiyo.
757.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 757 nimefika.
Ndiyo.
Inasema.
Hey.
Nianze na aya.
Anza na aya. Soma 758.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, ambaye wao humo hukuta ameandikwa kwa katika Taurati.
Ehe. Hey. Kwa hivyo huyu Mungu wa Waislamu anaitwa Mungu aliye nini? Mtume wa Waislamu anaitwa mtume aliye asiye, ndiyo
Ummi. Inasema hivi, neno hili pia maana yake
neno hili mtume nabii aliye umi, neno hili umi maana yake ni mtu hasa Mwarabu
ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
ehe, Kumbe hii Qur'ani ni ya mtume Mwarabu na haikuteremshwa kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na ndio inasema Mungu wa Waislamu si wa mbinguni, Mungu wa Waislamu ni wa duniani, na hiki kitabu ni chake cha Mungu wa dunia, si Mungu wa mbinguni. Na ndio inauliza Yesu, Yesu, kuna maneno gani ambaye tukiyapata ndani ya Qur'ani yatakuwa kabisa ni ya shetani? 16:21 kitabu cha Mathayo.
16
21 Mathayo.
inasema hivi katika 16:21 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika 21 inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makohani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Inasemaje? Ndiyo. Tangu wakati huo ehe, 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 ndiyo, ehe, maliza,
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
ndiyo, hayo, maliza,
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
maliza. Kumbe Petro alisema Yesu hatafanyaje?
hatakufa.
Yesu akamwambia rudi nyuma yangu.
Shetani
Kwa hivyo mtu akisema Yesu hatakufa, hayo ni maneno ya nani?
ya Shetani.
Tuende kwa Qur'ani tuangalie hayo maneno ya shetani ya kusema Yesu hatakufa ama Yesu hakufa yanapatikana ndani ya Qur'ani. Nisaidie, kitabu kinaitwa Qur'ani 4:157.
Inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Inasemaje? Twende. Hali wala. Kumbe Waislamu na Qur'ani, Mungu wa Waislamu anasema Yesu hakufanyaje?
Hakufa, hakuuawa.
Hakuwa. Yesu akiwa leo atasema hiyo maneno ni ya nani?
Ya Shetani,
Na sisi maana tunafuata Yesu, haya maneno ni ya nani?
ya Shetani.
Qur'ani 2:97. Hii Qur'ani si kitabu cha Mungu wa mbinguni, bali ni kitabu ambacho kimeteremshwa ama kitabu ambacho ni dunia hii, aliyeitwa joka mkubwa, nyoka wa zamani anayeitwa Ibilisi na Shetani. Hebu soma hiyo.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili, basi
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
yeye ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani.
Kwa hivyo Qur'ani iliteremshwa na adui wa Jibrili, adui wa malaika Gabrieli. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu ambaye ndiye mwenye Qur'ani ni adui wa malaika Gabrieli, nabii wa Mungu, malaika wa Mungu. Kwa hivyo leo Qur'ani imejulikana si ya Mungu wa kweli, bali Mungu wa Waislamu ndiye yule joka mkubwa. Nafikiri hapa tutaweka hii kitu hapa, alafu tutaweza kuwa wenye kujadiliana na walimu wa Kiislamu mahali popote walipo duniani. Mnakaribishwa nyote kwa mjadala wa online. Kwa hivyo nataka niweze kualika wote ambaye mko hapo, tunataka tuweze kuingia moja kwa moja katika masuala hiyo. Kwa hivyo kama wewe uko hapa, naomba tuilete hapa, ikuje pale kwenye vitabu, alafu hapa hapa. Kwa hivyo Anuari, mkiwa na wenzako muitane nyote, hata mkitaka kuita majini mkuje, maana hapa lazima tuelewe wapi wapi. Kwa hivyo wacha niwakaribishe nyote mliokuwa hapa. Nataka naanzia na Anuari. Anuari nakukaribisha. Anuari nakukaribisha. Umeanza kupotea, mnaenda hapa. Nataka nikukaribishe, sijui iko na shida gani.